Alafu unakuta jitu jinga linalala kwa mama yake, nyumba ya urithi, kitanda chenyewe limeshindwa hata kununua shuka jipya, linalalia blanketi ya urithi, liko pale linakoroma, linatukana wapambanaji wanaofanya kazi ku fight for this nation. Tusikubali kukatishwa tamaa na watu wenye utindio wa mbongo, wenye ufinyu wa uelewa. Tuone kabisa Tundu Lissu na wapambanaji wetu wanatakiwa kutia moyo, na ifike wakati mtu akibeza tumshukie. Kama ana duka tukatae hata kwenda dukani kwake, ni mfanya biashara tukatae kufanya naye biashara, sio kwa sababu hatumpendi, ila kwa sababu hatupendi matendo yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania tumuunge mkono Tundu Lissu, tuwaunge mkono wapambanaji wetu, hatutakata tamaa. Mimi niseme, mimi binafsi na namshawishi kila Mtanzania ajiapize, aseme sipokei rushwa, sipokei rushwa ya cheo, sipokei rushwa ya pesa, sipokei rushwa ya vitisho, sipokei rushwa ya uoga. I will fight for my nation, I will rumble for the last. Ili tunapofika mwakani iwe ni mwaka wa kuzungumza lugha ambayo mwizi wa kura ataielewa, lugha ambayo mtu anafikiri uchaguzi ni it's a place of an idle play ataielewa. Kwa hiyo mimi napenda kutumia jina hili, tutafikiri Kitanganyika, tutaamua Kitanganyika na tutapiga kura Kitanganyika, ili mwisho wa siku tuwe na serikali tatu, Watanganyika wapate nchi yao. Na jemedari tunaye, tumemuona, tumuunge mkono Tundu Lissu, tusiyumbe, tusione aibu kusema kwamba wananchi tunafikiri huyu is an ideal person. Kama wao wanampuuza, sisi tumbrand; kama wao wanamkebei, sisi tumchangie. Tukimaliza turudi tena kuchanga. Na ningesema tufanye hivi, bora tusiende kwa pressure, hata tukisema tutachanga kwa siku 20 au kwa siku 30, asitupangie mtu, ila tuwe na climax kila wiki, tuwe na siku maalum ambayo tunasema ni climax, labda kama ni Alhamisi au ni ngapi, ni climax ambayo tuache shughuli zote, wakunywa bia aache, wakunywa Red Bull waache, labda wakwenda nyumba za wageni aache, kila mtu akusanye kile, tungurume kwa ajili ya Tundu Lissu. Ikiwezekana tumwekee gari na kumwekea bili ya mafuta au tumwekee na mifumo ya gesi na kila kitu, tuhakikishe anapiga mikutano yake bila wasiwasi. Mimi nimezunguka naye naona anapopiga kwa unyonge, naona Tundu Lissu anavyoingia gharama, yani you feel pain, yani unamuona kabisa sio tu kuchoka kimwili, lakini unamuona anavyojikangua mfukoni, unavyomuona anavyookoteza ili kwenda kufanya kazi ya ukombozi. Tumuunge mkono, tuunge mkono wapambanaji wetu. Mungu ni mwema. Nataka niwahakikishie Watanzania, Mungu alimtunza Tundu Lissu kwa sababu ya mwaka ujao, na Mungu anakwenda kuwapa Watanganyika taifa lao, anakwenda kuiondoa CCM. Atawapiga surprise, wengi hawaelewi. Lakini ninajua tunapokuwa hapa wapo wenzetu wa CCM waelewe, hatuwaondoi kwa sababu hatuwapendi, tunawaondoa kwa sababu chama chao kimeshindwa, hakina uwezo wa kufanya kazi, tunakipumzisha. Timu ni ile ile kwa sababu nchi ni ile ile, tofauti sisi na wao. Watanganyika watakuwepo, Wazanzibari watakuwepo, na kutakuwepo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itakuwa ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Asante sana dada Maria.
Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.